Muda wetu, I would like to see all of you very close to me. Kwa hiyo niwaombe wale kule nyuma, niwaombe msogee karibu hapa niweze kuwaona kwa ukaribu. Haleluya. Na wakati wanasogea, naomba wewe ambaye uko mbele, tumia dakika moja tena kumwadhimisha Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya nafasi ambayo amekupa ya kuitwa mwana wa Mungu, kwa ajili ya nafasi ambayo amekupa ya kukusanyika mahali hapa jioni ya leo. There is something that God is about to do in your life today. There is something that the Holy Spirit is about to impart you and to anoint you with. Kuna nguvu ya ajabu ambayo Mungu ataiachilia kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit. We give you a time now. Utembee na kujidhihirisha ndani yetu na katikati yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki watu wa sound na music. Hallelujah. Naomba uketi sasa. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Makindi, na mara ya kwanza naitwa mchungaji niliitwa na baba yangu anaitwa Askofu Dickson Kabigumila, na ilikuwa ni 2023 Aprili tarehe 30, kama sio 31, ilikuwa 31. Akaniambia, from today, before I knew myself as an evangelist, but since that time as he called me a pastor, so I became. Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lakini pia ni mchungaji kijana. Haleluya. Na don't be surprised kwamba inawezekanaje huyu mtu akawa mchungaji. It's a plan of God. Kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 amesema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba roho wa Mungu akiingia kwenye maisha ya watu, kuna uwezesho wa kiungu unaanza kutokea. Utaona mtu anafanya mambo ambayo yamezidi akili, yamemzidi umri, yamezidi uwezo. Na kwa namna nyingine ni kwamba utaona mtu anafanya vitu ambavyo hata kibinadamu havina maelezo ya kutosha kuelezea anayofanya kutoka wapi. Kwa mfano, Yesu alifanya vitu, alifanya miujiza kwa namna ambayo Biblia inasema hata watu walishangaa wakasema, ni nini maana ya miujiza hii anayoifanya na hekima hii anayoiongea? Kitabu cha Marko sura ya 6 ule mstari wa 2 na wa 3. Maana nyingine ni kwamba Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu huwa analeta uwezo wa kiungu ndani ya mtu na kumwezesha mtu afanye mambo ambayo akili zake zisingetoshea, uwezo wake usingetoshea, hata umri wake usingemruhusu kuweza kuyafanya. Haleluya. Na kwa kusema hivi, I know and I am very sure that God will bless you within these 3 days. Hallelujah. Tunajifunza kwa habari ya raising of the prayer altar. Raising an altar of prayer. Raising an altar of prayer. Lakini kabla hatujaenda mbali, ni kuambia kwamba chochote ambacho kitadumu, chochote ambacho kitakuwa ni cha milele, ni kitu ambacho kinajengwa juu ya msingi iliyo imara. Na hautakuwa na prayer altar iliyo imara kama hautazingatia msingi. Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mwenye haki inabidi arudi kudili na msingi, kwa sababu msingi ndio unaobeba kila kinachofanyika juu ya msingi. Unajua kwenye nyumba ukuta usio muhimu kama msingi. Paa hili haijalishi itakuwa zuri kiasi gani, haijalishi utatumia mabati ya kutoka nchi gani, lakini uzuri wa paa utabebwa na kuamuliwa na uzuri wa msingi ambao jengo limewekwa. So if the foundation is corrupted, anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tafsiri ya kwanza, mwenye haki inabidi arudi kutengeneza misingi tena. Lakini nikueleze jambo lingine pia kwamba hakuna madhabahu yenye nguvu kama haitajengwa juu ya misingi yenye nguvu. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na wa 25 anasema mtu anayeyasikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba. Alafu Biblia anasema mstari wa 20, anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba. Lakini hii nyumba haikuondoka. Kwa nini haikuondoka? Anasema nyumba ile hata isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. So it is the foundation that determines the longevity of the house. Ni msingi ndo unaoamua how long will you be able to survive, will you be able to survive? Kwa sababu in the game of life kuna mvua nyingi, brother. In the game of life kuna pepo nyingi zitavuma, kuna mafuriko mingi ya maisha. Lakini how will you able to sustain? It depends on the capacity of the foundation. Kwa hiyo sione mtu anaringa, kwa sababu ukiendelea mstari wa 26 anasema kuna mpumbavu mwingine naye alijenga. Issue sio kujenga, issue sio umemaliza jengo, issue ulizingatia msingi. So unapotaka kujenga madhabahu yote ya maombi yenye nguvu, you must consider the foundation. Kwa sababu yote utakayofanya, if the foundation is poor, then the building is poor, hata kama imekuwa well decorated. Hello? Unanielewa vizuri? Sasa naomba tujenge hii kwenye msingi wa maarifa kwanza, kwa sababu maombi yasiyojengwa kwenye msingi wa maarifa hayawezi kuleta matokeo makubwa kama anavyokusudia yule ambaye anaomba. Unajua kila mtu anapoenda kwenye chumba cha maombi huwa anakuwa na desires. Kuna mambo anatamani yatokee. Kuna vitu vinamuendesha mpaka vinamsukuma kwenye chumba cha maombi. Sasa how much you can attain through your prayer life depends on how much do you know about prayer? How much do you know about God? How much do you know about the power of God? How much do you know about the promises of God according what you are going to pray before him? Hello? Naomba tujenge sasa msingi wetu kwa maarifa kwanza. Amen. Kama ni kuomba tutaomba, wala usijali kuhusu hilo. And I am very sure that you will be imparted with the spirit of prayer. Mambo ya Mungu yanajengwa kwa maarifa. Zaburi 104 mstari wa 24 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Alafu anasema kwa hekima umevifanya vitu vyote pia. Hilo neno hekima lichukue vizuri. Hekima inahusika na brain, inahusika na akili. Hekima ni uwezo. Jambo la kwanza, hekima ni uwezo tunaopewa na Mungu wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Hiyo ni definition ya kwanza kuhusu hekima. Lakini jambo la pili, hekima ni uwezo tunaopewa na Mungu wa kujibu haya maswali matano. What should you do? Ufanye nini? Na ufanye kwa namna gani? How are you going to do it? Where are you going to do it? Lakini pia unaenda kufanya na nani? Na unaenda kufanya kwa muda gani? Maana hekima inajibu swali la how, where, alafu when. Kwa sababu ukijua jambo zuri la kufanya na ukalifanya nje ya majira yake, hilo jambo linapoteza uzuri. Kwa mfano niwape mfano hapa. Kucheka ni jambo baya au ni jambo zuri? Wasomi, kucheka ni jambo baya au ni jambo zuri? Mtu akaingia kwenye msiba, mtu amekufa akacheka. Kucheka ni jambo baya au ni jambo zuri? Nijibuni kutokea hapo kwa huyu mtu aliingia kwenye msiba akaanza kucheka akiwa kwenye msiba. Kucheka ni jambo baya au jambo zuri? Maana yake uzuri wa kitu unaamuliwa na majira yake. Chochote kifanyika nje ya majira yake kinapoteza uzuri wake. Ndio maana anasema katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Maana yake chochote ambacho kifanya nje ya majira yake kimepoteza uzuri wake. Kuzaa sio jambo baya, lakini mtoto wa miaka 12 akibeba mimba akazaa, kwa kweli kabisa hilo sio jambo zuri. Kulia pia sio jambo baya wala sio jambo zuri, ni majira ndio yanayoamua. Wakati wa msiba kulia ni jambo zuri. Lakini wakati unasherehekea, unamcelebrate mtu kwa ajili ya hatua fulani ambayo ameifikia, ukilia itaonekana wewe kuna kitu kimekushika moyoni. Na inaonekana uko kinyume na mafanikio ya huyo mtu. Lakini andiko lingine Biblia inasema hivi, kwenye hiyo Zaburi anasema, E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vitu vyote pia. God is all powerful. God is omniscient. Anajua kila kitu. He is omnipresent, yupo kila mahali. Lakini hata yeye afanyi chochote bila kuengage hekima.
Anasema kwa hekima umevifanya vitu vingapi? Vitu vingapi? Niambie vitu vingapi? Kuna mahali hautumii nguvu, unatumia hekima. Na hekima ikiwa chini, matumizi ya nguvu yanaongezeka. Acha nikuthibitishie. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 10. Anasema ikiwa chuma hakipati, sasa niweke neno shoka. Ikiwa shoka alipati, maana yake shoka alikati. Na mtu hafanyi buti, anasema wala mtu akinoi, maana yake mtu hafanyi bidii katika kulinoa hilo shoka. Shoka alikati na mtu hafanyi bidii katika kulinoa. Biblia inasemaje? Ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Mahali popote ambapo unatumia nguvu zaidi ni mahali ambapo una hekima kidogo. Ndio maana anasema lakini yafaa kutumia hekima na kufanyeje? Maana yake yeyote ambaye atafanikiwa kwenye maombi ni mtu ambaye na hekima ipo kwanza. Paulo anatusaidia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Anasema nitaomba kwa njia mbili. Ya kwanza ni kwa Roho. Maana yake nitaomba kwa kusukumwa, kwa kuongozwa, kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu, kuna kuomba kwa akili pia. Na hapo kwenye kuomba kwa akili, wengi hapa mlipo, kiwango cha kuanzia ni cha kuomba kwa akili. Wangapi wamewahi kuishi vijijini wanafahamu zile mashine zile labda za kusaga au za kupukuchua mahindi, zile ambazo tulikuwa tunazungusha. Unazungusha alafu inafika mahali inakolea au inashtuka, inaendelea yenyewe. Wangapi wamewahi kuona kitu cha hivyo? Au basi nirudi hivi. Nani amewahi kuona dereva wa pikipiki anapiga kiki ya nguvu ili pikipiki wake? Si wengi hapa mtakuwa mmeona hilo, eh? Sasa prayer sometimes starts mechanically. Maombi wakati mwingine it is not the matter of feeling kwamba you feel like praying. No, it is not the matter of feeling, because it is not feeling that will take you to answered prayers. It is not feeling. Watu wazima, they are not emotional driven. Ni watu wanaendeshwa na fact na vitu vya muhimu. Ataamka Jumatatu ajisikii kwenda kazini, ila ataenda. Kwa nini ameenda? Kwa sababu aongozi na hisia. Ni watoto wadogo ndio wanaongozwa na hisia, ila watu wazima they go because of fact, au kuna hekima au kuna akili fulani ambayo inamsukuma kufanya maamuzi. Sasa ndivyo ilivyo pia issue ya prayer. Ukiona we you pray when you feel it, my brother, level yako ya maombi ni baby prayers. Na siko hapa kukusengenya wala kusema vibaya, lakini I want to challenge you ili kuanzia leo usiwe emotional driven kukiendea chumba cha maombi. You can't raise an altar of prayer emotionally. Yoyote ambaye ata-avail much through prayer ni mtu ambaye ataacha kuongozwa na hisia na ataamua maombi yawe kama pumzi yake. Whether you feel like breathing or you don't feel, you will breathe. Whether you feel like eating or you don't feel, eating is very important. And so you will eat. Wengine wako kule mahospitalini wanalishwa kwa mpira, hajisikii kula na akila vinarudi, lakini madaktari wanahakikisha by any means you must eat. And I'm here for 3 days, by any means you must pray in the name of Jesus. Nasema you must pray in the name of Jesus. Sasa maombi mara nyingi tunaanzia hapo kwenye akili. Na kumbuka Mungu ni Mungu mwenye akili. So the way you deal with him, lazima uhakikishe pia unadili naye kwa akili. Na ndio maana unavyoenda kuomba na akili zinazoongelewa hapo, tukirudi kwenye ile Mathayo 7:24, alisema mtu mwenye akili na hekima ni sawa na yule mtu aliyejenga nyumba yake, ni sawa yule mtu anayefanyia kazi maneno ambayo Yesu anayasema. Maana yake maombi ya kuomba kwa akili, tafsiri yake ni kwamba you lay your prayers on the foundation of scriptures. Unapolisoma neno la Mungu unatakiwa upate mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna promises na ahadi ambazo zipo kwenye neno la Mungu. Jambo la pili, kuna principles, kuna kanuni. Neno la Mungu limekuja kuleta kanuni. Na in fact, ukipuuzia kanuni utakuwa unamuona Mungu kama mashine ya kubeti kwenye eneo la maombi, kwa sababu mashine ya kubeti leo inaweza kutoa na kesho isitoe. Sasa Mungu hayuko hivyo, lakini ufahamu wako ndio utaamua Mungu aachilie nini kwako wakati wa maombi. Halo? Halo?
Lakini jambo la tatu, unaposoma scriptures unachukua prophecies. Kuna nabii mbalimbali ambazo zimeachiliwa kwenye neno na ambazo lazima zitimie. Na bahati mbaya ni kwamba hakuna unabii unaotimia kama hujapelekwa prayer room. Kwa sababu unabii unazaliwa kwenye muombaji akiwa kwenye magoti, ndo unaona unabii wowote ulioko kwenye neno unatimia. Ngoja nikuonyeshe Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya anasema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, na kuwafungua waliofungwa, na kuwaweka huru waliosetwa, na kuwaganga mioyo waliovunjika mioyo, na kuwatangazia mwaka wa Bwana. Lakini hili jambo ni unabii, alikutimia kwa Isaya. You know what happened? Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Yesu akaongozwa na Roho kwenda mlimani, akafunga siku 40. Baada ya kufunga, Luka sura ya 4 mstari wa 16 anasema Yesu akarudi, akaingia katika sinagogi lao, akachukua kigombo la Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. The same words ambazo Isaya alizisema. Na kwa wengine hapa ukiiona hiyo ungesema hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Isaya, kwa sababu amejimilikisha akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, sio atakuwa juu ya mtu kama Yoeli alivyosema katika siku za mwisho. Isaya alisema ni kama vile ni kitu ambacho kimetokea current. Kwa hiyo kuna mwingine ukisoma hivyo unaona kabisa hili ni la Isaya, ila Yesu alijua sio la Isaya. Kwa sababu katika kitabu cha Mungu tunachukua neno la Mungu wakati mwingine kama prophecy. Ndio maana hauhitaji kutabiriwa. You are wasting your time. Ukapange foleni, usubiri masaa mawili ili uambiwe jana ulikula kachori na bagia. Ulikula na mlenda, ukweli au sio kweli? Ni ukweli baba. You are wasting your time. Sit down. Kaa na neno lako. Eat the word. Kwa sababu the more you consume the word, the more you become like God. Kwa sababu neno ni Mungu. Oh my brothers and my sisters. Kwa hiyo unavyokaa na neno inabidi upate promises. Na hapo maombi ya akili, tunaongelea hizo akili kama maombi ya mtu anayejua nini cha kufanya, au ni nini kimempeleka kwenye chumba cha maombi, au kwa nini Mungu amjibu ilo ombi analoenda kuliomba. Maana yake maombi yake atayalaza kwenye msingi wa neno. Na Mungu au viumbe vyote vya kiroho, they are not emotionally driven. Shetani angekuwa ni emotionally driven, nikupe ushuhuda. Mama mmoja last week amenitumia ushuhuda, ana miaka zaidi ya 70. Amenitumia ushuhuda mwezi kama wa 7, alinitumia ujumbe. Mama yake ana almost 100 years, lakini anasumbuliwa na spirit of masturbation. You can't imagine. Shetani hana huruma. Huyu mzee wa miaka 100 bado anamtumikisha kwenye masturbation. Huyu mama akanipa ile taarifa ya mwezi wa 7. Nikamwombea mama yake, na alikuwa pia anasumbuliwa na roho ya ukichaa. Wakati mwingine anapoteza na fahamu, anaweza ka run mad, akaanza kufanya vitu vya ovyo. Akanishirikisha ile jambo, tukaomba. Juzi wiki iliyopita kama Alhamisi Jumatano, akanitumia, nikaona mtu ametuma sadaka kwenye simu yangu. Nikashangaa kwa sababu nikasema anyway, ngoja nisubiri nione aliyetuma atanipa maelekezo gani. Akaja akatoa ushuhuda akaniambia, Pastor, you know what? Mama yangu uliyemwombea wakati ule, ile spirit ya masturbation ilimwachilia. Shetani angekuwa emotionally driven, angekuwa wadada wengi wangekuwa mbali sana, kwa sababu they are very emotional. Kila jambo yeye ni machozi ndo cha kwanza kutoa. Kila jambo yeye ni ajilegeze, nimechoka. The devil is not like that, my sister. Na mambo yote ya kiroho ni power driven. You drive them by force. Anasema yote ambaye anataka kuchukua kitu kwenye ufalme wa Mungu, anasema ni wale wenye nguvu ndio wanaoteka. Hakuna agenda pale, ni nguvu. If you are not powerful, you can't take anything. Shetani sio emotional, kwa sababu ukienda pale Muhimbili kuna mtu ni pepo la kansa limemkalia. Hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kusimama, na shetani hajamwachia. Na in fact anapoelekea shetani kummalizia hatima yake kabisa. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Maana yake unavyodili na shetani lazima uwe very brutal. Farao lugha anayoelewaga ni mapigo tu. Musa alivyoingia Misri ilikuwa ni mwendo wa mapigo mpaka ametoka. Haelewi lugha nyingine Farao. Haelewi. Farao ni kipigo ndo kinamfanya akuachie. That's how the devil works. Na ndivyo shetani alivyo. Ni power, ni fire, hivyo hivyo.
Paulo anasema wakati mwingine katika kuomba alikuwa kama mtu anayerusha ngumi kwenye maombi yake. Watu wakasema, Paulo, wewe unafanyeje? Kwa nini unarusha ngumi? Akasema, sipigi hewa brothers. Kuna kitu nakipiga kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati mwingine tunaomba, usikae kama vile dada umeshafanikisha kila kitu. Utamaliza UD hapa, utaenda kuajiriwa somewhere. Utakutana na kababu fulani kana miaka 20 kwenye hiyo kazi na hakana elimu. Na wewe umefika pale kwa sababu ya degree. Wanataka wakupe cheo kikubwa kikubwa pale kazini. Na babu anajua utamnyanyasa. Unajua atafanya nini? Utashangaa unalala asubuhi unaamka umeparalyze. Upande mmoja haufanyi kazi. Kama unategemea akili yako ikuokoe kwenye haya maisha, life is very spiritual. Akili yako ni kama tissue paper. Haiwezi kusaidia chochote. Wapo wenye akili wengi lakini wamekufa. Wapo wenye akili wengi ambao hatima zao zimekatizwa. Na shetani aendeshwe na hisia. Wengine ni ndugu zenu huko mnapotokea kuna uchawi wa kutisha. Na umekuja hapa, you have forgotten yourself. Umejisahau. You live like umetokea mbinguni ndio ukaja UD. Na wakati umetokea kule Murugajemba kule kijijini ukaja UD. Kwenu ambapo they are still worshiping idols. Don't forget. Sababu kwa nini uombe mwingine uliyeko hapa ni kwa sababu ya bad background ya familia yenu. Hiyo ni sababu ya kwanza why you should pray. Sababu ya pili why you should pray ni kwa sababu ya the great future that you are after. Ile hatima kubwa ambayo unaiendea. There is no great destiny unaweza kuifikia ukiwa mtu ambaye huombi. Yaani wewe ni mtu ambaye ni mtu wa I wish, I wish, I wish, I wish. Nafikiri ingekuwa, nafikiri ingekuwa. Na wengine hapa hatima yako umeamua serikali ndio ikuamulia hatima yako. You will wait for long kwa serikali kuyafanikisha maisha yako. Wewe ndio engineer wa kwanza wa maisha yako. Ukishindwa kuyaengineer maisha yako unavyotaka yawe, wachawi watakusaidia. Nilisoma mechanical engineering mwaka 2019 na 18 ikiwa mwaka wa pili. Siku moja wakati nimefika chuoni ili tuendelee mwaka wa pili, ile semester inaanza, mwezi mzima wa kwanza siwezi kwenda darasani. Nikijaribu kunyanyua kichwa kitandani asubuhi niende darasani, nasikia kichwa ni kizito. Ila muda wa kula ukifika, brothers, niko vizuri. Mwanzoni nikawa nafikiria kwamba mimi ni mvivu, lakini sio mvivu kwa sababu I try my best niweze hata kutoka tu kitandani niende darasani. Ila nikijaribu nashindwa, nikijaribu nashindwa, nikijaribu. Ila muda wa kula ukifika naenda. Najisikia mwepesi kabisa. Na in fact nasikia na njaa kabisa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu nikaandika barua. Nikasema sasa hii barua naipeleka, niahirishe mwaka, alafu mwakani nitakuja kuendelea. Naona kuzimu they were celebrating kwa sababu wamefanikiwa kuniconvince nirudi nyumbani. Na at that time kwenye familia yetu ukiangalia waliofanikiwa kusoma very few, ni wa kuokoteza, yani ni wa kutafuta. Wakati nimemaliza kuandika barua, nikaenda kwa mwenyekiti wangu, nilikuwa ni kiongozi wa fellowship. Nikamwambia sasa mwenyekiti, nina A B C D ni. Mwenyekiti akaniambia unaongea nini? Maana yake umekubali kurudi nyumbani. Na ukirudi nyumbani utaenda kufanya nini? Ndio akili zikaanza kuja. Hivi nikirudi nyumbani nitaenda kufanya nini? Huu mwaka mzima nitakaokaa nisubirie mwakani ndo nitapata tiba ili nikirudi nisiweze nikiamka ndo niweze kwenda darasani. Vipi kama nikirudi mwakani ikawa ni same issue? Ile barua nikaichukua. Nikatengeneza mkesha wangu. Saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa Ijumaa siku hiyo. Nikaingia kwenye uwanja wa mpira. Ni rama katarabaya lekaparia masotaraba rima santa nanamosia lekatoria dabasaka makaparama yanderebosaya masoperia kataramaya rikatananama manda kaparia masaka lekatalabalababa mantelebosia taramaya. Lisala kwanza, lisala pili, lisala tatu. Nikarudi nikasema ngoja nilale. Wakirudi asubuhi na kesho narudi. Kesho yake ilikuwa Jumamosi, nikaamka vizuri. Jumapili nikaenda ibada. Jumapili usiku nikarudi tena masaa matatu. Ili asubuhi nikiamka Jumatatu niwe fresh, nione kama naweza kwenda darasani. Jumatatu test 1 zinakaribia kuanza, mimi sijaingia darasani hata kipindi kimoja. Jumatatu nikaingia darasani.
Nikagundua okay, pale ilikuwa ni signal za kifamilia. Wameanza kunibonyeza na mimi mtumishi. Na shetani ana huruma kwamba unasali USCF, wazazi wako wameokoka. Some of you, you are succeeding because of the prayer of your parents. Lakini kuna muda unafika na unaelekea kuwa mama, unaelekea kuwa baba. Unategemea mama yako ataendelea kuombea kila siku. Majukumu yanazidi kuongezeka, maana yake na maombi yanatakiwa yazidi kuongezeka. Na muda huu ukiomba, most of your prayers yatakuwa yanafanyika kama akiba, kwa sababu kuna wakati utahitaji ku withdraw, na huo wakati kama you didn't pray. I have some of my friends ambao they were very smart in the class. Even I was very, very smart in the class. Lakini sikuwekeza sana kwenye akili yangu. Simaanishi kwamba nilikuwa kilasa darasani, simaanishi kwamba nilikuwa sifanyi vizuri. Lakini sikuitegemea akili yangu sana nikiwa chuo. Kwa sababu nilijua akili, unaweza kufika siku ya mtihani hauoni vizuri kwenye pepa. Inaweza kufika siku ya mtihani umesahau. Na huo wakati kama hukuwa na pila yote ya maombi au nguzo yote ambayo inakusaidia, tayari umesha disco. Halo. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sasa ndo ninaanza somo langu sasa. Tunataka tujenge kwenye msingi wa maombi. Na hapa nataka nikuelezee jambo la muhimu sana. Namna tatu za kumwendea Mungu kama mtu muombaji. Namna tatu za kumwendea Mungu kama muombaji. Namna tatu za kumwendea Mungu kama muombaji. Na kila namna ina aina yake ya matokeo. Kila namna ina aina yake ya nini? Ya matokeo. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, kuna aina ya kwanza ya namna ya kumwendea Mungu. Naomba tusome mstari wa kwanza kama mnaweza kuona. Tafadhali naomba tusome tuko pamoja. 1 2 go. Twende. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipomaliza, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tufundishe sisi nini? Kusali. Nataka niongee jambo hapo. Yesu alikuwa ni mwalimu na hawezi kumfundisha mtu kile ambacho yeye hakifanyi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema Yesu alifanya na kufundisha. Matendo 1:1 tafadhali. Anasema kitabu kile cha kwanza nilichomwandikia Theofilo kuhusu mambo yote ambayo Yesu alianza kufanyeje? Kufanya na kufanyeje. Maana yake Yesu hakufundishi kitu ambacho hakifanyi. Na I want you to be very careful hapa ninapoelezea, kwa sababu some of you maisha yenu ya maombi yameharibika kwa sababu ya aina ya watu ambao mliwafuata mjifunze maombi kwao. Kuna mtu anakufundisha ambacho hafanyi. He is full of information, lakini hana ile real life kwenye chumba cha maombi. Wakati wanafunzi wa Yesu wanamfuata Yesu awafundishe kuhusu kuomba, Biblia inasema Yesu alienda mahali fulani akaomba, na alipomaliza kuomba, maana yake they were very sure that is a man of prayer. Hawakuomba kufundishwa baada ya kusikia semina kama hii ya maombi. Waliomba kufundishwa baada ya kumuona Yesu anatoka kwenye chumba cha maombi. And I want to ask you, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa ni Mungu pia, na aliomba. Wewe umejiamini vipi hatima yako inaweza kuendea bila maombi? Ni kweli haujatumwa kuwa mwokozi wa ulimwengu kama Yesu wafie watu msalabani, lakini wewe unaitwa nuru ya ulimwengu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya kijiji, sio nuru ya mtaa, sio nuru ya mkoa. Maana yake utakuwa una experience battle za kiulimwengu. Achana hizo za kifamilia, sijui umesema na dada na kaka, achana hizo. Hizo ni battle ndogo sana. Kama wewe ni chumvi ya dunia, tegemea upinzani kutoka dunia nzima. Sasa nataka nikwambie jambo la kwanza. Ni muhimu pia kuchagua aina ya mtu ambaye unataka kujifunza kwake namna ya kuomba. Na kwa nini ni muhimu? Kwa sababu atakavyokufundisha, huo ufahamu ndio utakujengea msingi kwenye maisha yako ya maombi. Atakachokufundisha ndio kitafanyika msingi kwenye maisha yako ya maombi. So you need to be very careful. Sio kwa sababu umeona mtu YouTube rabadabakadabakadabakadaba ametoka na jasho, unasema from today this is my mentor in the place of prayer. Mwenzako anaweza kawa ndio hiyo clip moja tu alimshoot na that was the last time he prayed.
Au kuna wale wengine wana zile ibada za moto, yani ni kila Jumatano yeye ndo anaombaga, lakini Jumanne, Jumatatu, Jumapili, Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi, no, yeye haombi chochote. Ila ikitokea siku unaweza ukawa ni prayer leader uko hapa fellowship au uko kanisani, uko somewhere, ni mwimbaji uko kanisani, wewe umewekeza kwenye sauti, unasahau kwamba ulichokibeba ni kitu cha kiroho, kinatakiwa kuhudumia watu kiroho na sio kuwaburudisha watu. Kwa sababu ukiimba tu kwa sauti yako nzuri, my sister, if there is no prayer, no, there is no prayer life behind your ministry, wewe utakuwa ni entertainer. Unawachangamsha watu tu na kuwafanya wajisikie vizuri. Na kweli sauti yako ni nzuri, lakini you are a good motivator. Nakwambia vizuri hapa kwenye maombi, kwa sababu Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasema hivi, katika Kristo tuna walimu 10,000. Tuna walimu 10,000, lakini tuna baba wachache. Sasa hili andiko naomba nikuelezee kwa sababu kutoka kwenye mtazamo wa maombi. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000, kwenye maombi tuna walimu 10,000. We have so many teachers. Leo ingia mtandaoni, andika tu maombi. Hauhitaji kuandika jina la mtu. Watakuletea watu zaidi ya 100. In fact hata wanaweza kazidi 10,000 wanaofundisha kuhusu nini? Maombi. Na maombi ni kitu ambacho kinafanyika karibu kila dini. Wenzetu wale wanaomba mara 5 kwa siku. Wayahudi wanaomba mara 3 kwa siku. Ni wewe tu ambaye unamshukuru Mungu wakati wa kula na wakati wa kulala. Unamwambia Baba, na maombi yako yana miayo. Baba nilinde, you know I love you. I'm so tired. Holy Spirit cover me in Jesus name. Amen. Endelea na hayo maombi. Endelea na hayo maombi. Endelea na hayo maombi. Ila ninachomwamini Mungu ni kwamba hizi siku 3 hazitaisha kabla hujabadilika. Ukiwa na mwalimu wa maombi, watakachokifanya watakupa tu maarifa. They can only teach you. Lakini anasema tuna baba wachache. Baba, kuna watu ni mababa kwenye eneo la maombi. Nisikilize vizuri now, I want to lay my foundation here. Kuna watu ni mababa kwenye eneo la maombi. Baba ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzaa na kumwambukiza mtoto tabia zake, sura yake, pua yake, masikio yake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba watu ambao ni mababa kwenye eneo la maombi, they can impart you. Na sio tu kukuinform, walimu wanaweza kukuinform. Ila fathers, kuna watu, na mtu anakuaje baba kwenye eneo la maombi? Angalia kina cha maombi yake. Angalia mwendelezo kwenye maombi yake. Angalia ni nini kinachotokea baada ya yeye kuomba. Wanafunzi wa Yesu walianza kutembea na Yesu kuanzia kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 12. Walianza kutembea na Yesu. Yesu alipanda kwenye mkesha, akaomba usiku, akaja akawachagua. Walianza naye hapo, kutembea naye karibu na kumfuata. Lakini wao kukubali Yesu awafundishe na sio Yohana awafundishe. Walikaa na Yesu sura ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, sura ya 5 hawajamwambia Yesu chochote. Ila sura ya 11 mstari wa kwanza wakasema, aisee wazee, tunahitaji darasa. Maombi ni kitu kinachoweza kufundishwa. Na kama ni kitu kinachoweza kufundishwa, kina levels. Kama ambavyo kuna level kwenye hicho unachosomea, that's how prayer is. Maombi yana viwango. Na kiwango kimoja, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, unapanda kwa maarifa. Huo ni mguu wa kushoto, lakini mguu wa pili unapanda kwa kutendea kazi maarifa ulionayo kuhusu maombi. Sijui kama unanielewa vizuri. Walimu ni watu wenye information, ila mababa ni watu wenye impartation. Kuna mtu akikuwekea mkono bro, utaomba masaa 24. Ukiwa kwenye daladala raga daba daba daba, hata wewe uelewi, kona nakwambia chenchi vipi nini, uelewi chochote, uelewi. Siku moja nimeenda mahali kwenye semina nikamshika mama mmoja mkono, naona alikuwa amepania sana roho ya maombi. Baadaye kesho yake ananiletea ushuhuda, ananiambia pastor, usiku mzima nimeomba mpaka asubuhi. Ni nini kimetokea?
Huwezi ukawapa watu ambacho hauna. Kama hauombi, hata nikikaa hapa nikasema haya, pokea roho ya maombi, pokea, pokea, hamna atakayepokea hata mmoja, ila taarifa mtakuwa mmezipokea. Okay. Taarifa mtakuwa mmefanyeje? Mmezipokea. Sasa nirudi kwenye hilo andiko. It matters who teaches you about prayer. It really, really matters. Na kwa nini it matters? Why does it matters? Ni kwa sababu prayer is the issue of knowledge and revelation. Prayer is the issue of knowledge and revelation. Maombi ni kitu cha maarifa na ufunuo. Paulo alikuwa na ufunuo kupita wengine, na ndio maana aliweza kuomba kupita wengine, na ndio maana aliweza kufanya kazi kupita wengine. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 mstari wa 18. Paulo anasema namshukuru Mungu kwa kuwa mimi ninaomba zaidi yenu wote. Na hiyo haiendani, haitofautiani na maarifa aliyokuwa nayo. Ameandika vitabu vingi kuliko mtume yote. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 9 na wa 10, Paulo anasema nimefanya kazi kupita wengine wote. Maana yake kiwango cha ufahamu ukijumlisha na gia ya maombi kinaamua huyo mtu ataenda umbali gani kupita wengine. Yoyote anayekuzidi maombi amekuzidi kwenye maisha. Hata kama una cheti kizuri amekuzidi kwenye maisha. Yoyote anayekuzidi ufahamu na ufunuo kwenye neno ni mtu ambaye akiomba na wewe ukaomba, matokeo hayatafanana. Haujibiwi na Mungu kwa sababu umeomba, unajibiwa na Mungu kwa sababu umeomba sawa sawa. Na ili uombe sawa sawa, you must pray according to the word of God. Yoyote anayeomba sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu in the word of God, au niseme kitu kingine, prayer is giving voice to the promises of God. Maombi ni kuziweka ahadi za Mungu katika sauti. Maana kile ambacho Mungu alisema, unaenda kumwambia God, you said this. Na Mungu hawezi kufanya kile ambacho hajakisema. Maana yake kwenye neno lake kuna vitu ameeleza ambavyo ndivyo anavyoweza kufanya kama akipatikana mtu wa kuomba. Ufunuo na maarifa ya kwanza unayohitaji, nitaje tu kwa haraka haraka. Naomba nitaje tu kwa haraka haraka. Ufunuo na maarifa ya kwanza unayohitaji ambayo yatakusaidia kwenye maombi ni knowledge and revelation about God. Ni uwe na ufunuo na maarifa kuhusu Mungu. Umjue Mungu. Danieli 11:32b anasema the people who know their God shall do exploits and they shall become great. Maana yake mtu anayeomba, you can do exploits not according to how much you raised your voice in the prayer room, lakini according to how much do you know God. Na Mungu atajifunua kwako baada ya maombi according to the knowledge that you have. Kwa hiyo the first revelation and knowledge you need to study God. Msome Mungu, mjue Mungu, mnywe Mungu, mle Mungu. Na unamjuaje Mungu? Namalizia hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa nani? Njoo chair, njoo mtumishi wa Mungu. Nataka nimtolee ndugu mfano alafu nitamkabidhi mic hapa. Tomorrow I want you to invite your neighbors. Waalike majirani zako, alika roommates, alika watu unaosoma nao kozi moja, kwa sababu we are going to pray tomorrow. Hallelujah. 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 Really we are going to pray tomorrow. Nilikuwa nakwambia Yohana 1:1 nasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na nini? Kama neno alikuwepo hapo mwanzo na Mungu naye alikuwepo hapo mwanzo, neno anaweza akatuambia Mungu ni nani. Lakini pia anasema naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kama neno alikuwa kwa Mungu, maana yake neno amebeba taarifa kuhusu Mungu, kwa sababu alikuwa na Mungu. Maana yake neno anaweza kutusaidia tukamjua Mungu na tukawa kama neno ambaye alikuwa na Mungu. Yaani unamjua Mungu kiasi kwamba inafika mahali watu wanahisi na wewe uliwahi kuwa na Mungu. Lakini umefikiaje hicho kiwango? Kwa kukaa na neno. Na kingine anasema naye neno alikuwa nini? Alikuwa nini? Maana yake muda unaopata wa kukaa na neno ni muda wa kukaa na Mungu. Yoyote ambaye Biblia amenunua ili aweke chini ya mto wakati analala ni mtu anayemlalia Mungu. Kwa haraka haraka ndivyo ilivyo.
Kwa sababu neno alikuwa Mungu. Maana yake the more you start the word, the more God is revealing himself to you. Na sio tu kusoma, you need revelation. Tomorrow tunaanzia hapo. Nimalizie na aina nyingine za knowledge and revelation that you must have before you build the powerful altar. Hebu funika macho yako. Na kwa dakika moja nataka umshukuru Bwana Yesu. Kwa dakika moja nataka umwambie Mungu akusaidie kutoka kwenye ufahamu ambao umeupata. Mwambie Bwana akupe nguvu ya kuomba. Mwambie Bwana akupe nguvu ya kuomba. Na kwa dakika hii moja, Roho Mtakatifu, na unyoosha mkono wangu juu ya watu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru that spirit of laziness, hiyo roho ya uvivu na uzito, come out, na uachie moyo wake, come out, na uachie akili yake. You spirit of laziness, come out. You spirit of slumbering, come out. Roho ya usingizi, loose, mwache, achia moyo wake, achia mwili wake, achia ufahamu wake, mwachie ombe, mwachie ombe, mwachie ombe. Na ninakuombea the spirit of grace and prayer ije juu yako katika jina la Yesu. Roho ya neema na kuomba ije juu yako katika jina la Yesu. Holy Spirit, baptize them with the spirit of supplication and prayer. Baptize them kwa mamlaka ya jina la Yesu. Be baptized with new tongues. Be baptized with the spirit of prayer. Apokea njaa ya kuomba, apokea kiu ya kuomba. Arise in the place of prayer. Na kuombea katika jina la Yesu. Wale wanaomgoja Bwana huwa wanapewa nguvu mpya. Apokea nguvu mpya ya kuomba tena, apokea nguvu mpya ya kufunga tena. Be empowered by the Spirit of God. Na kuombea, pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu, pokea huo uwezo, pokea hiyo neema kwa jina, katika jina la Yesu. Lift up your hands everybody. Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu, I love you Holy Spirit. And now I am praying before I leave this altar. Bwana, baptize even two of them. Hata wawili tu wakipatikana, hata watatu tu wakipatikana, hata mmoja tu akipatikana, baptize them. Makaparia masanda raba lekasontana namaya makaparada basaka. Moto wa Bwana uje juu yako, moto wa Bwana uje juu yako, moto wa Bwana uje juu yako. From today you will pray, you will pray, you will pray in the name of Jesus. Lekaraba sotararaba mande kaparia masakatai, katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. Wakati unataka kumpigia Bwana makofi, najua nimezidisha some minutes, but I'm going to go down. Naomba kabla sijaondoka hapa, you are here and you have not given your life to Christ, please usiogope. Just come forward. Just come forward. This is the wonderful moment. Huu ni muda mzuri sana wa kupatanisha maisha yako na Mungu. Don't look at your neighbor. Kwa sababu nikiondoka hapa, we don't know what God wanted to do with your life. Na life is very spiritual. Na maisha yamekaa timely, timely. Anasema wakati na bahati, kila jambo la majira yake. Please stand up, come here. Come here. Come here. Naomba pia kila mtu close your eyes. No, sijakupa nafasi ya kuwapigia makofi kwanza. Close your eyes. Close your eyes. Before I leave here, kuna watu Roho Mtakatifu ananiambia don't go. They must repent. Lazima watengeneze tena. Na this is not religious. Hiki tunachokifanya sio religious, sio kitu cha kidini, sio matukio ya kidini. Ni mtu anatengeneza mambo yake na Mungu. Tafadhali naomba usimame. Tafadhali naomba usimame wewe ambaye unataka kutengeneza maisha yako na Bwana. Please stand up. Na uje hapa kwa haraka. Naomba usimame na uje hapa kwa haraka tafadhali. Nimekuomba tena, we don't know what God wants to do with your life. Hatufanani background tunazotokea. Hatufanani vita tunazopitia.
Vita yako wewe inahitaji Mungu sana kuliko watu. Inahitaji Mungu sana kuliko vitu. Inahitaji Mungu sana kuliko fedha. Yes, you are intelligent. But wewe unajiamini nini? Hauna Mungu na unajiamini nini? Yaani I want to ask you, wewe unajiamini na nini? Kwa sababu hata sasa hivi jengo linaweza likatuangukia hapa. We don't know what will happen. Kuna watu kule Kariakoo wamekufa, wamefunikwa na jengo. They didn't plan. Lakini it happened. Naomba kwa dakika hii ya mwisho tena, please. Make your way forward please. Njoo mbele moja kwa moja, njoo mbele moja kwa moja, njoo mbele moja kwa moja. Njoo mbele moja kwa moja. Huu ni muda mzuri. Ni muda mzuri. Ni muda mzuri. Hata mimi nilianzia hapa. Before you see me now, maisha yangu yalianza hapa. Hatua zangu zilianzia hapa. Bado watu wawili. Bado watu wawili. I am very sure and I know. And I know. Bado watu wawili. Na ni watu wenye hatima kubwa. Na shetani amewacorrupt kwenye eneo la tabia. Tabia tu peke yake. Tabia tu. Wala hana shida nyingine. Tabia tu imeshakuwa corrupted. Please make your way forward. Make your way forward. Make your way forward. Sikuiti kukuaibisha na kuita uje upokee haki. Haki yako ya muhimu baada ya kazi ya msalaba. Please make your way forward. Make your way forward. What will profit a man if he gains the whole world and he loses his soul? What will it profit you? What will it profit you? Are you here because of your friends? Or you are here because of God? And now why are you hesitating? Why are you afraid if you are here for God? Make your way forward, please. 5, 4, 3, 2, 1. Mlio mbele, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nitakase kwa damu yako. Kuanzia leo nimeanza na wewe, saidie nimalize na wewe. I give you my life, I give you my heart. Nitakase, nisafishe, niongoze kuanzia leo katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifutie jana mbaya na unipe kesho ya utukufu. Kuanzia leo nipige chapa zako. Kuanzia leo na kuvaa wewe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunikubali na kunipokea katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Tulia tu hivyo hivyo. Thank you Holy Spirit. I have laid my hands upon them. No one will be lost from now. Hakuna atakaye backslide, hakuna atakaye rudi nyuma, hakuna atakayeshindwa. Receive the grace to live the holy life in Jesus name. Amen. Naomba mrudi mkakae wakati huo. Naomba ikiwezekana mumuone mwenyekiti baada ya ibada. I would like you to be my friends. I would like you to be my friends. Baada ya ibada naomba muone mtumishi wa Mungu na ninatamani muwe marafiki zangu. God bless you. God bless you, sir.
Mpigie Bwana makofi mengi. Baba ubarikiwe sana, tunashukuru Mungu azidi kutumia.